Yes, bwana mwanafamilia wa Bongo Media, kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Naweza nikasema imekuwa siku nzuri sana kwa upande wa mwanadada Rachel kwa sababu leo hii wakati anakwenda kufanya interview pale Wasafi FM ameweza kukutana na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Leo hii amekwenda na haikuwa target yake kuweza kwamba atakutana naye. Yeye alikuwa anakwenda kwa ajili ya interview yake na hivyo akakutana na Simba. Sasa kiukweli naweza nikasema alikuwa much surprised kwa sababu yeye hakuhisi kama angeweza kukutana naye na hivyo akaanza kububujikwa na machozi kabla ya yote. Lakini baadaye sasa ndipo ambapo ameweza kufanikiwa kufanya interview na amefunguka mambo mengi na mazito zaidi ambayo watu wengi maybe walikuwa bado hawajaweza kuyajua kuhusiana na mrembo huyo wa kwenye video ya nyimbo ya Diamond Platnumz inayo trend hivi sasa inayokwenda kwa jina la Zuwena. Zuwena amefunguka mambo mengi ikiwamo kwamba anakwambia kuna wakati alipata kitete wakati wanashoot hiyo video akaanza kumwogopa kidogo Diamond Platnumz kwa sababu anakwambia mwamba wakati anafanya kazi zake huwa yupo serious sana na hivyo jambo hilo kwake lilikuwa gumu kidogo, lakini anakwambia kutokana na muda ulivyozidi kwenda ndivyo ambavyo alizidi kuzoea kidogo na hivyo kumfanya awe huru na yeye kuweza kuvaa vizuri kabisa uhusika. Kiukweli naweza nikasema Zuwena amefunguka mambo mengi ambayo watu bado walikuwa hawajaweza kuyatambua, lakini pia vile vile ameweza kuweka clear jambo ambalo aliweza kukosea kidogo jana pale ambapo alihojiwa alilipwa shingapi, akasema alilipwa in terms of dollars, na hivyo akaulizwa umelipwa dola ngapi, akasema alilipwa dola 750, na akasema amelipwa takriban Tanzanian shillings kama milioni 17 hivi. Sasa ukija hapa ku rate hiyo dola na Tanzanian shillings huwezi kuhisi kama hiyo dola 750 kufika kwenye milioni 17 ni kitu ambacho hakiwezekani. Na leo hii amekuja kuweka clear kwamba jamani, dola yeye hajawa mtaalamu sana, kwa hivyo alichapia kidogo na hivyo kiasi alicholipwa ni milioni 17, na anakwambia watu wengi wanajaribu kubedha kwamba kwa nini imekuwa milioni 17, kwa kazi gani ambayo aliweza kuifanya Rachel. Sasa Rachel anakwambia ile kazi aliweza kuifanya yeye ilikuwa ni ngumu, lakini pia vile vile watu wanashindwa tu kuvaa uhusika. Lakini anakwambia hivi, kazi yake ilikuwa ugumu wake ulipotokea ni kwamba kama umeangalia vizuri ile video utakuja kugundua kwamba kuna wakati Rachel alilala chooni jamani. Anakwambia alijiangusha chooni ili kuvaa uhusika vizuri kwamba analewa, lakini pia vile vile kuna stage inafika watu mpaka wanamchukua yeye hajitambui. Kwa hivyo kitendo tu cha yeye kufanya vile basi ilibidi aweze kupewa mkwanja wa kutosha sana ili aweze kupewa stahiki zake. Sasa jambo hili naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine limezidi kuwa kubwa sana na watu wengi sana wamelifunguka na kusema kwamba hivyo ndivyo ambavyo mambo yanatakiwa kwenda siku zote, na nguli wa muziki wa Bongo Flava linapokuja swala la kazi yeye hajawahi kuzingua hata siku moja. Na wanakwambia siku zote wanaamini kwenye kitu kimoja hawa watu wa Wasafi, wanakwambia ili mtu afanye kazi yako kwa weledi na kwa uzuri ni lazima awe amelipwa kile kiasi ambacho alitaka mwenyewe na sio kuanza kubagaini, kwa sababu unapobagaini maana yake moja kwa moja unaomba ufanyiwe kazi yako kwa msaada. Sasa Simba hufanya vile ili kumpa mtu kitu ambacho amehitaji yeye mwenyewe, and then anahakika kazi yake na yeye itafanywa kwa uzuri zaidi. Na mimi naweza nikasema Rachel amefanya vile ambavyo jambo lilitakiwa kufanywa. Amevaa uhusika huyu dada. Labda sijui nyinyi kwa upande wenu mnasemaje, lakini kwangu nasema huyu dada anatakiwa kupewa heshima zake. Amefanya kitu ambacho kilistahili kufanywa, lakini pia vile vile amefanya kwa ukubwa wa hali ya juu sana. Nini maoni yako kwa upande wako kuhusiana na haya yote ambayo ameweza kuyazungumza Rachel ambaye ni Zuwena wa Diamond Platnumz? Hata ukienda katika mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana na hashtag za namna hiyo, lakini wengi wakiwa wanampongeza kwa namna ambavyo amefanya. Nini maoni yako? Bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media.